Hadi kama anaumika juu anateswa.
Okay, ako hai, nitafurahia ambapo nitamuona amekuja. Hapo tu ndo moyo wangu nitafurahia juu saa hii huenda labda kama anapitia mateso venye pasta amesema, huenda ule mtoto ni mdogo sana, ni mtoto.
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, naitwa Brighton Thee PL. Niko na huyu mrembo hapa. Tumetoka kwenye kanisa, ameombewa. So tulikuwa tunataka tuwapee tu update vile ambavyo tumeombewa. Maombi yamefanya, ladies and gentlemen, na tumeambiwa kwamba ama niseme kwamba yule nabii ambaye alikuwa pale kwenye kanisa ama ni pastor, ndio kanisa tumeenda ni kanisa ya Sunday. Sasa sijui kwa hiyo Dominion mtu anaitwaje? Acha niyo simu niseme ni pastor. Alituambia kwamba mtoto hajauawa, ako kwenye mahali ambapo anateswa sana na yuko Kenya. Umesikia information tumepewa? Mtoto ako mahali ambapo anateswa sana na hayuko Kenya. Kumbukeni mwanzo ile siku ambayo afisa alitrack Churchill alituambia ako mpaka wa Kenya na Uganda. Ikafika hatimaye akaingia Uganda vile ambavyo signal ilikuwa inaonyesha. So I think vile ambavyo tumepewa hiyo information ni kwamba indeed mtoto wa Debra hajakufa. Hii ni mchezo wa paka na panya tunafanyishwa hapa hivi.
Like ni kama
Mtoto wake ako hai ila hayuko Kenya.
Brighton, mimi mwenyewe najaribu kujiuliza maswali lakini nakosa majibu. Juu kama wewe ni mzazi, mbona ufanyie hivyo mtoto wako bro? Mbona ufanyie hivyo mtoto wako like seriously?
So Debra, at least sasa hivi unafaa kukaa na ile furaha kidogo.
Ah, kidogo tu ile mtoto wako ako alive. Lakini sasa like hatujui tutampata kivipi.
Hebu nishikie hivi.
Tujui tutampata aje na yani vitu ziko mob. Lakini tu tujaribu tu sahi by the like jaribu kunini ujue mtoto wako wenyewe ako alive. Juu pastor vile ametuambia, unajua pastor pia huonanga like hao ni watu wameumbwa kutuonea mbele before sisi, unaona? So like wewe jaribu tu kuvumilia uone kama at least kama utakuwa like tutampata ama itakuwaje. Acha makarao waendelee kutrack tujue kama tutapata huyu mtu hii kama ako like unajua sasa hii unasikia vile pastor alisema anateswa. So tujaribu tu yani sijui yani wale tu mafani wetu manze, jaribu kutuombea manze tupate yani.
Mazee, we are so happy tumeambiwa na pastor mtoto hajaaga dunia. Ako mahali ambapo anateswa na hayuko Kenya.
Juu unajua like tulikuwa church tukasema tu record, pastor akasema like church hatuwezi record juu kuna waumini wengi. Tukasema ni sawa, mi unajua si uzuri ni tumeombewa zile vitu zenye inafaa sijui yani
Oh, Debra, stop crying.
mi hadi bro mimi na feel
As long as unajua sasa mtoto hajakufa, si unaelewa?
But mbona Churchill anitese hivi? Mbona nitesa nifikisha hapa?
Kitu ya maana, sikia nikwambie Debra. Kitu cha maana ni kwamba mtoto hata kama anateswa ako hai. That is the most important thing.
Lakini do you know the past few days what I've gone through? Sahii anateswa, huenda hata watamuua at the end of the day.
Unajua ni mengi.
Kama mtu alituchukua makaburini, at the end of the day ni kama ako na nia ya kumuua.
lakini bro, mbona jamaa anafanya hivyo dem?
Ana gain nini na nilikuwa nishamwachia kila kitu.
Tulia tu Debra.
Ana gain nini kwa kunitesa mimi? Nilimkosea wapi? Kupenda mtu ni kukosa.
Ama jamaa alikuwa anashuku kama mtu si wake. Hadi kama unashuku si ni hadi
Bana, niliona picha mtoto anamfanana vibaya sana. Wewe unasema nini bro?
mi hadi mi niliona bro, lakini hadi kama unashuku hivyo bro, mbona ufanye hivyo mtu mwingine like seriously?
Mtoto anamfanana vibaya sana.
Huyu ni mtoto mdogo, hajui anything manze. Huyu ni mtoto mdogo, hakuna kitu anajua.
Nilimkosea si angedeal na mimi basi.
Na nini hata
Mbona nifanyie hivyo mimi mtoto wenyewe? Mbona nifanyie hivyo surely? Ingekuwa ni sister yake angefanyiwa wewe angefurahi. Eh?
mi hadi wewe si sister yangu, lakini mi naifeel.
Ingekuwa ni sister yake anafanyiwa hivyo angefurahi, ama ingekuwa ni mama yake anafanyiwa hivyo angefurahia. Juu mimi ni wa kike tu venye mama yake. Mimi mama yake ama venye dada yake ni wa kike. Ingekuwa ni mtu wao angefanyiwa hivyo angefurahi. Mimi nilimkosea nini kutoka kila kitu, kutoka nitoke Saudia, kila kitu amechukua kila kitu yangu. Sasa ameona achukue mtoto. Sasa ndio nini apate nini?
Kama alitaka kuniua, mbona niue polepole? Hii mwenyewe nikaa ananiua polepole. Si angeniua mara moja nikufe mara moja. Eh?
Lakini uko sure Brighton ni Churchill peke yake kwa hii story kweli?
Jipe moyo Debra. Jipe moyo.
Mimi nashuku Churchill kuna kitu inamcontrol bro.
Jipe moyo Debra. Pole sana.
Nasikia kichwa inaniuma, nasikia
Unajua kitu ya maana mtoto ako hai. Mi hiyo ndo good news.
At least hata mimi nimefurahia hadi kama anaumika juu anateswa.
That's a good, okay, ako hai, nitafurahia ambapo nitamuona amekuja. Hapo tu ndo moyo wangu nitafurahia juu saa hii huenda labda kama anapitia mateso venye pasta amesema, huenda ule mtoto ni mdogo sana, ni mtoto wa miaka 3, ni mdogo sana, kaa anateswa hata sasa mtoto wa miaka 3 akiteswa bado ata survive. Si wamwachilie akuje anichukue mimi. Wacha akuje anichukue mimi basi, wenda anitesa at least mimi nimekula miaka kiasi. Mtoto wa miaka 3.
Haya, Debra acha kulia.
Mtoto wa Brighton ni mtoto wa miaka 3, ni mtoto wa miaka 3 Ray.
Acha kulia.
Akinitesea mtoto wa miaka 3.
Acha kulia.
Imagine mtoto wako anateswa, ni Aviana anateswa na miaka 3, Brighton. Imagine Ray ni mtoto wako anateswa na miaka 3. Hai, kichwa hata inaniuma, hata hii mambo yote inaniuma. Yes, I just want some time alone, like, I don't know. Sijui hadi ni kunitesa. Hii ni kama mtu anakuua pole pole. Hii hata ni nini, ni mtu hata sikuwa na ulcers, ni kama ananipatia ulcers. Eh? Mi anirudishie mtoto nione kama ni kazi nitatafuta, ni kurudi Saudia nitarudi. Nifanye vitu zingine nishamwachia. Mi I wanna focus with my life. Inaniuma sana.
Hadi mi hadi nashangaa nini naweza kwambia.
Inaniuma sana, like nilifikiria nikitoka Saudia nitabambika.
Lakini tu sahii tu feel
I'll be happy, I'll be happy, but ile happiness ijanikuta.
tu vizuri.
Ijanikuta kabisa.
Lakini kama mtoto ako alive, I think kila kitu kitakuwa sawa. Ile tu shida tu ni hao makarao wetu wa Kenya pia wataki kusaidika.
Sasa hii hata unafikiria nikienda niambie mamangu aje ati mtoto ako alive. Atataka kunisikia? Na hata alitaka hataki hata vitu za kamera, hata niende na mabeshte wangu wa kamera. Hataka kunisikia ni mpaka nipate huyo mtoto. Mpaka nimpate nimpelekee. Sasa hataka kunisikia.
Mi na feel hiyo pain.
Hataka kunisikia.
Juu mi nimetembea naye kwa hii safari yote, mi najua kila kitu. Mi hadi niliona venye wazazi wako wana behave. Mi nimetembea kwa hii safari yako yote tukiwa pamoja. Mi na feel hiyo pain una feel. Mi na feel like sijui kama huyu Mungu tunaabudu tu kama atatusaidia hadi. Juu hapo ni Mungu tu.
Sasa niambia nimsamee, namsamea kwa kitu gani? Namsamea kwa kunitesa hii yote, namsamea kwa kunifanya nifikirie mtoto wangu amekufa, namsamea kwa sababu ya amechukua mtoto wangu anamtesa, namsamea kwa nini? Nini namsamea?
Debra, calm down. Acha kulia wallahi. Itakuwa tu sawa.
Nitakuwaje sawa Brighton? Brighton siwezi kuwa sawa, mtoto ni wa miaka 3. Mtoto ni wa miaka 3, ukitesa mtoto wa miaka 3 unamtesa kwa nini? Hata hajui dunia, hajui anaulizwa nini.
Basi unajua mimi najaribu kujifikiria tu mwenyewe. Mbona huyu jamaa anafanya hivi huyu jamaa like serious.
Hajui anaulizwa nini? Mtoto hajui kenye anaulizwa. Eh? Mtu na akili zake timamu. Mtoto wa miaka 3 amemfanyia nini?
Hataki kuongea, Churchill hataki kuongea penye mtu hii yako. Hataki kuongea. Like hadi mimi nashinda kumuunderstand bro. Huyu jamaa hataki kuongea kabisa. Hadi amefanyiwa kila kitu, Churchill haongei. Ai. Like seriously. Ah, guys.
Debra. So guys, it is not our happiness to bring all these things over here. Unajua kuna mambo mengine pale tunafaa kuongea kando ya kamera. Lakini imetulazimu sisi kama familia moja tuwajulishe tu vile mambo yanavyoendelea. Kitu ambacho kimefanya labda tukaamua kurekodi video, Debra amekuwa very emotional kutoka kwa kanisa pale, amefaint huko kwa kanisa akilia.
And I wish hiyo video wangekubali kwa nini tu record, lakini tu like jinsi kila msanii anataka kuonekana mbele ya kamera, tunge record.
Mtoto wenyewe ananitesa nikiwa msichana mdogo. Msichana mdogo. Sijui nilimkosea nini mpaka ani reduce to this person sahi. Anitese hivi yote.
So So kitu naweza waambia ni kimoja jamani, dumu kwenye maombi, ombea huyu mwanadada. She's really going through a lot. Mkimwangalia ile siku ambayo alikuja ametoka Saudi Arabia na mkimwangalia sasa hivi, jamani, hayuko the same, amekonda sana juu ya stress.
Yaani unajua mpaka sasa amezeeka, amezeeka na ni mtoto mdogo for real.
Mimi ni mtoto mdogo, msichana mdogo. Hata sijafika 25.
Na alinipea historia yake, in fact si nilisikia, nilihisi kulia, hata si kuhisi, nililia, nilitoa machozi. Huyu ni mtu ambaye ni mtu ambaye alikuwa campus, alikuwa KU. Juu ya ugumu akadrop. Ulidrop ukiwa, hebu elezea kidogo.
Yeah, nimesoma, kusoma nimesoma. But juu ya ugumu nilifika kudrop the final year.
Imagine. Ugumu ndo ilifanya aka drop out of campus. We? Lakini sasa watu wanataka advantage.
Ndio maana nataka
Guy, Jesus.
tu kama mtoto wangu venye pastor amesema ako hai, mimi hata sitaki vitu zingine nitatafuta ya. Nitatafuta, huenda the brains hazikutumika wakati huu kwa mapenzi.
Hey, shika maze.
Mimi hadi sijui ni nini naweza kwambia, like unajua mimi na feel pain yako for real, mimi na feel juu mimi kutoka hii story imeanza mimi nimekuwa hapa. Mimi na feel. Siwezi sema anything like huyu jamaa kama anafanya vizuri. Huyu jamaa anakosa, si ati ni na sijui ni mbona anafanya hivyo, like serious. Sijui mbona anafanya hivyo.
Madam amepitia mambo mengi, bro, sikudanganya.
Bro, mi hadi mimi mwenyewe nimeona. Mimi unajua
Kama ningekuwa na kioo nijue the future kama hivi ndo ningehold, hata singetaka anything to do with Churchill. Unajua the thing is, Churchill ni Mjaluo and I always have a thing for Luos. I guess I'm weak for them anyway. Nifikiri amenipenda for me, lakini amenireduce to this one. For this one. Kwa hii yote, yani hii yote ilianza juu ya mapenzi.
bro, hii maisha jo. Hii maisha at least kama ingekuwa unaweza soma mtu mwenye unaongea na yeye ingekuwa better, lakini story za unakutana na msee hujamwangalia hadi kwao venye wanakaa maybe. Eh? Lakini utakuwa sawa. I believe in God, utakuwa sawa. For sure. Utakuwa sawa. Juu Mungu ndio alikuumba na anajua akona reason yake mbona unafanyiwa hivi ama mbona unapitia hivi. Venye pastor tu alisema. Lakini God atakusaidia kila kitu, atakusaidia. Najua God ndio kila kitu na huyo ndio unajua hii ni barabara tunapita, hatujui like ni nani kesho atakuwa analia.
Hata pia hata nashindwa mi Faith ananiuliza nini, whatever I wanted, nilifika place kama walishakula pesa ni sawa, wanipe mtoto wangu, anatakia mtoto wangu nini basi kwa haya yote. Kwa haya yote anatakia mtoto wangu nini? Nini ananiuliza mimi mtoto wenyewe? All I wanted was nikitafuta Faith, all I wanted. Yeye ndo alianza hata kunitafuta baadaye kuniambia kuje kunionyesha shamba. Yeye ndo alinitafuta.
Baada ya kula doo yako.
Akakula doo yangu. Nilimkosea nini mimi?
Na hadi mimi nashangaa.
Yeye kama ni mwanamke kama mimi angenielewa. Sasa anaanza kuleta mauchawi ndani yake. But ipo siku naona Mungu mwenye ako huku mbinguni anaangalia, anaona.
Lakini najua naye Faith atakuja kulipia. Kila kitu anafanya sasa hii atakuja kulipia.
Anaona.
I'm sure 100%.
Juu mimi sasa hii kitu nataka tu ni mtoto wangu. Hizo zingine nitatafuta. I know I'm hard working, sikuangi mlazy.
Lakini God ndio kila kitu. We jua tu Mungu atakusaidia. Unajua like vitu zote umego through ziko na reason yake. Huwezi jua ni mbona unapitia, unaona, huwezi jua. Lakini Mungu ako na reason yake. Kwa maybe end of the day utakuja kupata, utakuja kukaa maisha ingine fiti sana. Unajua Mungu ndio kila kitu. Sio sasa hivi usifeel kama maybe like kama umesikia mtu yako ako alive. Sasa hii hata like usijipe stress sana vile ulikuwa manzi. Usijipe stress sana. Sasa hii wewe jaribu tu kunini manzi.
Unajua saa hii hata sijui mimi unajua saa hii I don't know, hata sijui kama kitu nasema labda hata ni irrelevant juu
But unajua pastor, unajua ni kama ni Mungu, unajua Mungu hawezi tudanganya.
Ah, ah, sijasema hivyo, sijasema mtu ana nini, ah, ah, sijasema hivyo nani.
I'm real.
Ni ile tu, I don't know kama you understand me, I don't know.
Na kuunderstand, mi nimekuwa nayo since this thing started.
Eh, na najua umekuwa na mimi and at some point, I don't know. Aki, I don't know. I really don't know. Yaani nikiangalia tu, unajua at some point here there are some, kuna watu wenye wananijua hata nini huku kwa social media huenda.
Lakini mimi
Yeah. Yeah. Kuna nini, kuna ma classmates, kuna nini.
si ati kuna watu wanakujua, kuna wasee wengi sana wanakujua, wengi sana.
Sasa like hawakuwa wanafikiria hivi ndo nyota yangu itakuwa. Maybe they thought I was brighter than this one.
But go,
Wananitupia lawama. It's also breaking me. It's also breaking me. Like they are like, "Debbie, you are bigger than this." It's also breaking me. It's not si rahisi.
naelewa.
Si rahisi. I'm trying to be strong as possible. I'm trying to be najaribu. Like I'm trying to myself because I guess, like I said, I'm depressed. I'm depressed. So like I'm depressed. I ask myself a million questions. Why me? Why now? But sipati jibu.
But utakuja kujua kweli. Usi nini sahi, usijipressure sahi. Usijipressure. Mungu yupo. Na Mungu ndio, like nimekwambia tu from the start. Mungu ndio ako na reason yake mbona unapitia hivi.
Incoming voice call.
Mbona unapitia hizi vitu zote. Sorry. Mbona unapitia hii maisha yenye unapitia sahi. Tuna understand na tujui like unajua mimi
Incoming voice call from Aleki on SIM SIM2.
Ni brother yangu anapiga.
brother yako niliona hadi pia amekasirika saa hii, huwezi saa hii hadi saa hii sijui kama pia mimi ataniongelesha vizuri. Juu mimi vile nilimkataza hiyo story ya, unajua mimi ndio nilimuongelesha nini ndio akaleta huyu jamaa. Ndio tukakuja naye hadi Lang'ata.
Atakosa je kukasirika? Huyu ni sister yake anateswa, anateswa.
Twende.
Pia tuna feel guilty sana bana. Sawa.